Alikuwa hivi, no,
Haikuwa IG, but alikuwa na very good powerful seat, rank.
powerful, eh.
Alikuwa na very powerful rank.
Yes.
Yeah.
Ilikuwa period gani? I think time ya Uhuru, si ndio?
That was 2017, 2013, 2017.
Hii story ya River Yala ilitrend sana time gani?
Ya Uhuru Kenyatta. That during that, yeah, and remember the second term, and remember the current president was still in that government.
Time ya Uhuru Kenyatta, hii second term. So just try to analyze what we have just said.
Yeah.
The current president was still in that.
In the same government.
So maji ya mtaro, for lack of a better word, huwezi toka huko useme inanukia vizuri, itanukia tu vibaya vibaya.
Yeah. Ni kweli. Vibaya.
Whether itolewe hapo ipelekwe kwa iwekwe kwa sahani, bado itakuwa tu, hata itolewe hapo iwekwe kwa ndani ya thermos, itakuwa ni yani itanuka, inamaanisha haiwezi badilika, not unless iwekewe dawa ikue, but bado itakuwa tu inaitwa maji.
Bado ni maji ya mtaro. Mtaro bado. Ndio hivyo.
Hii maji ilikuwa maji ya bado ilikuwa maji ya mtaro.
Mtaro.
So what am I trying to say? The system has not changed
And no one has changed.
and no one has changed because wenye walikuwa ndio bado wa
All these people, they were in that government. The only thing, they didn't have that position yenye iko very high rank.
yes. Ukiangalia Gachagua was in the system. He was sijui alikuwa cabinet secretary wa finance ama something.
Yeah. He was. Yeah.
Alikuwa cabinet secretary wa kitu ile time akipelekwa mbio ameiba au sijui nini.
Akitolewa na short.
Anapelekwa kwa koti ingine hapa ya mabati, imejengwa mabati ingine hivi aole cabinet
Secretary. Yeah.
huko akienda kufanyiwa hiyo. He was there. Kindiki was,
Kindiki was there
Ichungwa was. Yeah, hawa watu wote hakuna mtu yes, hawa watu wote hakuna mwenye amebadilika pale.
as an MP, in fact. Yeah.
So this system ni ile ile tu. Si hata sasa hivi unaona bado Uhuru na Ruto are still in the Rao wote walikuwa, nothing has changed.
Yeah.
So hatuwezi sema ati ni watu tofauti, they are the same people, so they know what is happening.
So these abductions that took place during the previous regime, they have been carried forward to this regime, and this regime is very fast. Now, the current one, the last one, watu walikuwa at least unasikia tu ule alipotea, but haukujua vile alikuwa abducted. But this current regime, you can see someone going to shave, anaenda kuona baba, then baba shop.
Yes. Baba, unakuona? Oh.
Si baba baba, it's not baba Raila Amolo Odinga, please.
Ah.
It's a baba, the one who kinyozi man. Yeah. Anaenda kufanya kupiga shave yake safi, almost approaching that shop, anakuwa anabebwa, anawekwa kwa Subaru, amepotea.
Anabebwa.
And
Anaenda ananyolewa na panga.
then the surprising thing, the IG of police anasema he has no intel of who is abducting people. The same people or the Subaru guys, DCI, is saying that they hawana intel.
Pia wanasema wajui. Unajua ile time ya acha kwanza before niende kwa hii point, kuna mtu jana nilimwona kwa TV amesema alinyolewa by force. Ni kama huyo ndiye alikuwa anaenda kwa kinyozi. Ni kama ni wewe alikuwa anaenda kwa kinyozi, alafu akajikuta kwa kinyozi ingine akanyolewa by force.
Yeah.
Kenye nilikuwa nataka kusema ni I am almost forgetting what I wanted to say. But ukiangalia hii story tu ya hizi ma abductions na nini, time ya maandamano hii ya Gen Z, eh?
Yeah.
Hata si ya Gen Z, ile ya Rao, si pia hao watu wa Subaru walikuwa na yes, na kuna mtu alisema if hao watu hawajakuwa contained right now
Yeah. They were there. In fact, they were in plain clothes, shooting anyhow. Yeah. Right now. Hard.
wata get out of hand. Guess what? They have started getting out of hand. Juu sasa mlishawapatia form, mliwapatia job, wakaona ah, kumbe kuna form, so hii nchi tunaweza kidnap mtu yote venye tunataka.
Yeah.
So wanaenda wanakukidnap. So utapata labda hata tuna sio wale wenye walikuwa hired na serikali, hawa sasa ni wengine wametokea.
Yeah. Wametokea.
So they come kidnap you now for ransom probably, unacheki.
Ama wamechanganyikana na wale wa serikali. So these things, some vitu zingine wanasema zinakuanga na consequences. Everything has got a consequence.
Yeah.
Eh? Ukienda kinyozi unajua consequence ya wewe, the next thing ni nywele haitaku. Yes, so kila kitu iko na consequence.
Haitakuwa.
So hata kenye serikali inafanya wajue kuna consequence.
Yeah.
It does not go just like that.
Oh, actually, I was going through the history of our head of state. Now, whatever I noticed in a corruption article yake ya corruption, amekuwa mentioned in several things. The burning of the church, Lang'ata scandal ya land, sijui ya wapi scandal, sijui primary gani scandal, but most was in land. And current one, the abductions.
Yeah,
Unaona, the current one, abduction. So I tend to believe that even the head of state, this thing cannot be written and he doesn't know.
He knows.
He knows, he has read it, and I think this is the reason why these people are being abducted. It is so funny that mtu alibebwa, then anakuja anasema
Nimewasamehea.
nimewasamehea,
Nimewachia Mungu.
Nimewachia Mungu. Mwingine anasema nilienda disco matanga.
Ah.
So like I didn't find it logic kuona people like kina Bull, Kibet Bull, the cartoonist guy, anasema ati yeye aliachwa mahali akaenda disco matanga, aliacha Luanda akaenda disco matanga akapiga piga sherehe kidogo, ndio abook gari arudi Nairobi.
Disco Matanga. Aliachwa Luanda.
Then the other guys wanasema, mwingine anasema vile yeye haezi remember anything, the only thing he can remember ni how to get home, na he could remember ni ile kufika home na uzuri amefika, lakini hana maneno, akaachia Mungu.
Ameachia Mungu.
So it is, there is, this ukiangalia these statements, they doesn't add up.
They don't add up. There are some
It means these people, they were threatened.
threatened. So they were threatened. That is the thing.
Yeah.
Because huwezi fanyiwa kitu mbaya alafu unyamaze
Kweli.
kama hujathreateniwa. Eh, unaona? So I will say that Ruto William is our brother. Mr. Kasongo is our brother.
Yes.
So ndugu yetu, hmm?
Ndugu ya Kristo.
Ndugu yetu Ruto, tulikujua kuwa mtu mzuri.
Yeah.
Hey, hustler, hustler mmoja, hustler mkubwa wa mahustler wote.
Prayerful guy.
What happened?
Hustler Union chairman.
Hmm? Mkubwa wa mahustler wote, ule sasa ndio chairman.